Kuna watu wanamiliki pesa mpaka hawajui pa kuziweka, lakini Mungu kwa ufundi wake kawatwanga kwa magonjwa mawili tu, ana presha na kisukari. Hali chai isipokuwa imewekwa iko chukuchuku, hali chakula chenye mafuta, lakini tajiri huyo anakula majani. Yaani Mungu kamtihani mtu na pesa alizonazo, anamlisha mboga ya majani, anashindana na sungura kula majani. Leo kala bamia, kesho kala sijui cha matembele, kesho kutwa sijui kala kisamvu, hagusi nyama. Na Mwenyezi Mungu kamhofisha kwa maneno ya daktari, hata ukimpelekea chai na nusu kijiko cha sukari anakutolea macho, utafikiri unataka kumtoa roho. Hamjui mimi nina sukari, hamuoni mnataka kuniua, mle mali zangu mapema. Maana yake hata hizo mali huna faida nazo. Wewe unakunywa chai haina sukari, una faida gani na hiyo pesa yako? Maisha ya dhiki wala hayamaanishi lazima uwe maskini. Unaweza kuwa una kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akakunyima ladha ya maisha. Tajiri, una pesa za kutosha, unaweza kununua chochote, Mungu akakutia presha na sukari, akakuondoa nguvu za kuendea msalato. Jioni unamwangalia mkeo kaa dadako, alafu unamwacha maskini mwenye maisha magumu, anakula tembele na muhogo, lakini chuma kimewaka moto. Akikaa kwenye starehe yake ana starehe kweli kweli. Wewe na pesa zako zote huna unachoonja, maisha yako ya dhiki. Ukipata moja leo, mnakutana wiki ijayo. Namaanisha moja safari, kama hujanielewa shauri yako. Mungu anaweza kukutia mtihani kwa jambo dogo tu. Mungu anaweza kukupa kila kitu alafu akachomoa tu mrija mmoja tu wa afya akanyofoa nyofo, alafu ukawa ile afya yako inalegalega, maisha yako ya dhiki. Mungu ametutihani